Nguvu za udongo ni maji. Nyumba inapojengwa kwa udongo, basi matokeo yake huwa imara. Udongo unapokauka unakuwa imara na thabiti kiasi cha kupata imani ya mtu kuwa nyumba ya udongo pia ina stara. Ila udongo huu kabla uje uwe ukuta au hata chungu cha kupikia au kuhifadhia maji, ulikuwa na ulemavu wa kujitegemea. Maji ndiyo yalikamilisha uimara wake. Ulipochanganywa na maji, ndipo mchanganyiko ule ukatoa fursa ya udongo kufinyangwa na kutengezewa kitakachotengewa, ikiwemo ujenzi wa kuta za nyumba na hatimaye nyumba imara na thabiti. Hivyo hivyo katika maisha, mtu hajitoshelezi hata awe mkwasi kiasi gani. Lazima kuna ule udhaifu utakaojitokeza na dawa yake kujiimarisha ni maskini hohehahe. Bila nguvu kazi, hata uwe na utajiri upi wa mashamba au biashara, huwezi kuendelea. Hizi nguvu kazi hizi ndizo zinazochangia ufanisi wako. Hivyo usiwe mkono birika katika maisha, kwani ubakhili hausaidii. Kuwa kama pishi inayopukutika ili wengine pia wafaidi. Iwe neema ikiingia iwafae wote. Kwa hiyo ukifahamu kuwa nguvu za udongo ni maji, basi ndipo utakapokuwa mnyenyekevu na hatimaye utafanikiwa katika maisha. Na hiyo ndiyo akiba maneno.